Na wewe mama. Sema moja. Sema moja.
Moja.
Tatu.
Tatu.
Sema tena moja.
Moja.
Mbili.
Mbili.
Moja.
Moja.
Tatu.
Tatu.
Una watoto wangapi?
Watoto watatu.
Kwenu umezaliwa wangapi?
Wanne.
Mko wangapi hai?
Wamefariki wote, mbaki mimi.
Nimekwambiaje moja? Nikasema ngapi?
Tatu.
Wewe kwani uko mwenyewe? Watoto wako ngapi?
Watatu.
Niendelee kupakua.
Pakua baba, bado wako hawajashiba.
Leo Leo ilikuwa ni ibada ya nini?
Baba ndani kali sana. Ya buffet ya kinabii.
Leo ilikuwa ni ibada ya partners. Tumegeuza partners, tumeweka gia jukwani, tumefanya kuwa nini? Buffet la kinabii. Nimeenda kupakua chips, pilau, kuku.
Prophesy.
Ninaona moja, naona
tatu.
Tatu.
Ukasema uko mwenyewe nyumbani kwenu.
Ndio.
Ukasema una watoto wangapi?
Watatu.
Sema tena moja.
Moja.
Sema tena moja.
Moja.
Alafu sema sifuri.
Sifuri.
Sema tena moja.
Moja.
Alafu sema sifuri.
Sifuri.
Mtoto yupi anakusaidia?
Watoto wawili walifariki, mbaki mmoja. Na nisaidie kitu.
Hivi mnaelewa lugha za kinabii? Eh? Moja maana yake ni mtoto mmoja, alafu sifuri maana yake hana kitu chochote. Sema tena moja.
Moja.
Toa moja.
Toa moja.
Inabaki ngapi?
Sifuri.
Ninakuona ukibaki mwenyewe bila kuona huyu mtoto kabisa.
Nisaidie baba.
Yuko wapi mtoto?
Mtoto analala msikitini.
Eh?
Mashaka anataka analala msikitini.
Namuona akifa na ugonjwa wa kifua.
Kweli anaumwa na kifua, aliendaga mgodini.
Eh?
Kifua amepatia mgodini.
Sababu nimeona moja toa ngapi? Moja. Unabii wake uko kwenye namba huyu mama. Nimeona moja toa ngapi? Moja. Nikaona ngapi? Sifuri. Nimemwona ana. Tunapozungumza sasa hivi huyu mtoto atakiwa uponyaji. Unaweza kuniletea?
Yuko Arusha na kwa mbishi, hata simu anipigii.
Nikwambie kitu, naomba umsamehe.
Sawa.
Naomba umsamehe.
Nitamsamehe.
Lakini namuhitaji kwa sababu ninamwona ukibaki nini? Namuona ukibaki na nini? Na sifuri.
Naomba sifa jamani.
Maana yake kwambia naomba umsamehe. Ukimsamehe utampenda, ukimpenda utaweza kumshika. Moja toa moja ni ngapi? Ni sifuri. Huyu mtoto mwezi wa 4 simuoni.
Baba nisaidie kama mwanangu asife.
Tunapozungumza sasa hivi hivi, huyu mtoto yuko serious. Sababu akishafika hatua ya kutapika nini? Damu, ameondoka. Sababu tunapozungumza sasa hivi kuna wakati anakohoa na kuna wakati anakohoa damu inafanyaje? Inatoka.
Nisaidie baba.
Picha yake unayo?
Ipo pale.
Kalete hiyo picha. Hii ni roho, angalia hichi kitu. Unasikia?
Ndio.
Hichi kitu kiko kwenye familia ya kwenu ulikotoka. Familia Ya baba yako na mama yako.
Ya kwetu. Ndio.
Ya wapi? Ya kwenu ulikotoka. Roho ya nini? Ya mauti.
Babu alikuwa mchawi.
Eh?
Babu alikuwa mchawi.
Ulijuaje alikuwa mchawi?
Mimi Amekufa.
Hichi ni kitu nini? Kwenye familia. Mtoto huyu mtoto wangapi?
Huyu wa pili
Wa kwanza alikuwa na miaka mingapi?
ambaye alizaliwa tu na kufa,
Watatu naye.
amekufa na kifafa cha mimba, ameacha mtoto.
Wadogo zako walikufa na nini?
Wadogo zangu walikufa tu, yaani ambao walikuwa machizi ndo wakafa.
Na baba yako ulisema alikuwa anafanya kuwa machizi.
Ndo kamfanya hivi mpaka mamangu
Mama yako naye yuko wapi?
yupo nyumbani.
Wewe ni chizi.
Kuna saa nikija na picha natulia, lakini kuna saa nakuwa hanani atulii
Hichi kitu kwenye nyumba ya kwenu.
kwenye familia.
Nyosha mkono kwa juu. Sema Baba, kwa ajili yangu naomba rehema juu ya familia yetu.
Baba, kwa ajili yako naomba rehema juu ya familia yetu, familia yetu
Familia imeteketea, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ambacho kimekaa
naomba rehema, naomba rehema ajili ya kitu kile
kinachokula familia.
kila familia, naomba rehema kwa ajili yangu mimi,
Naomba rehema kwa ajili yangu mimi, naomba irehemu hii familia,
naomba irehemu hii familia,
urejeshe tena uzao
urejeshe tena uzao wa hii familia.
wa hii familia. Hata huyu mtoto wangu anaitwa nani?
Hata mtoto wangu Amadi
Amadi. Sema mrehemu, mponye kwa alipo,
mrehemu, mponye kwa alipo kifua chake,
asife na ugonjwa wa kifua
asife na ugonjwa wa kifua
huko alipo,
huko alipo, mrehemu, mauti iondoke kwake kwa ajili yangu mimi nilokushika na kuabudu kwa madhabahu
mrehemu, mauti iondoke kwake kwa ajili yangu mimi niliyekushika na kukuabudu kwenye madhabahu ya huduma ya Jiwe la Haki.
ya jiwe lake.
Naomba rehemu, naomba mrehemu mtoto wangu.
Naomba unirehemu, naomba umrehemu mtoto wangu.
Jesus, have a mercy. Mlete Jesus, achilia rehema zako, mlete. In the name of Jesus. Nimeachilia uzima ndani yako kwa kupitia wewe, Amadi amepokea uzima. Kwa kupitia wewe nimefunga hiyo namba sifuri, nimefunga hiyo namba sifuri, nimefunga hiyo namba sifuri
Amina, amina.
katika jina la Yesu. Familia yako itakuwa sifuri, huyu mmoja atabaki. Nakuombea na